Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak. Hapa tumesikia kasida twampenda mtume wetu Muhammadi na Sayyidina Ali aliyepita kwa huyo Ummi Maabadi na Sayyidina Ali. Maanake mimi sikutaka kuisema alioipita, maanake Sayyidina Ali hakupita kwa Ummi Maabadi. Mimi nimetaka kuunganisha haya, twampenda mtume, twampenda na Sayyidina Ali na Miqdad. Maanake ukiwa maneno utayauanisha, labda wewe hukusoma sera ndio utaona waliopita kwa Ummi Maabadi ni mtume na Sayyidina Ali na Miqdadi. La, Sayyidina Ali hakuwekwa kwa Ummi Maabadi wala Miqdadi. Aliokuwa kwenye Ummi Maabadi ni Sayyidina Abubakar ndo alopita. Lakini sasa mimi nikataka kuiondoa hii jumla. Kwa nini akatajwa Sayyidina Ali na Miqdadi? Hawa mabarobaro hawa waliwahi kubahatika wakati wa Ghazwatu Badr, walikuwa wao yataakabuna fi naqatin thalathu nafarin, yani ngamia mmoja akipandwa na watu watatu. Ikabahatika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye nafasi yake awe ni yeye na Sayyidina Ali na huyu Miqdad. Katika riwaya nyingine ni Arqam bin al-Arqam. Ala kulli hal, ustadhi hapa ametudaria hadithi ihfadhillah. Vipi tutamhifadhi Mwenyezi Mungu? Kwa jambo moja tu, kwa kusoma. Kwa kusoma barobaro, mbali ya na matatizo kwa hawafai majumbani, shauri yao wazee wako barobaro wakishindwa, sisi tuko. Lakini ndugu zangu, elimu tuipe priority, elimu tena ya dini. Hatari iliyoko ni vijana watengwa na elimu ya dini. Leo kumekuja watu na fikra, Mwenyezi Mungu azijalie hizi fikra ziwe ni nzuri, wanaita integrate. Lakini hii ni integrate yenyewe ni madrasa imetiwa ndani ya skuli, si skuli imetiwa ndani ya, yani skuli ni chakula, madrasa ni kitoweo. Yani kama sisi shida yetu kubwa ni skuli, hii madrasa ni culture. Wallahi, ikiwa mimi kuna kitu sijuti, sijuti kwa mimi kusoma skuli. Alhamdulillah, nasema alhamdulillah. Lakini haya matatizo mengi yachangiwa na maskuli. Sisemi maskuli ni mabaya, yani yachangiwa kutosoma dini. Akhi, hiyo mwanahitaji KRA, somo la ayari hilo. Wengine usomesha hata si Waislamu kamwe. Akhi, wewe usoma madrasa na mambo kazi. Nyinyi watu wa maulidini mfungo sita mzima na hawamjui Mtume, utakayojua kwenye KRA, kwenye ayari hiyo. Vijana tusomeni. Na sisi watu wa tarika ni wateni waambie kweli. Mimi nimeamua mara hii msinipe tena microphone, lakini mkinipa microphone nitawashambua nyinyi kwa nyinyi, sisi kwa sisi. Wateni tuambiane sisi, tusingoje mtu mwingine kisha akasema ana chuki. Sisi hatutaki mambo ya masomo. Wallahi halaka zetu tunazoziweka huwezi kukuta vijana wa tarika. Nenda upande wale ambao si waambia hawampendi Mtume, wapenda elimu. Sisi mbona hatupendi elimu? Au Mtume hakuja na kuhimiza elimu? Innama bu'ithtu muallima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nimetumilizwa kazi yangu ni mwalimu. Mwalimu utasomesha nini? Kuta. Hapa inue mkono kama kuna barabara huhudhuria darasani shibu. Hakuna. Hamtaki elimu. Mtosheka mkija maulidini na maulidi yenyewe wadhi ni mmesikia dakika ngapi? 5. Kasida dakika ngapi tumetukua? Hatuna nafasi ya kusoma. Alhamdulillah, ngai hii maulidi ya Madrasatul Madina, Mungu awajaze khairi, Mungu amjaze khairi Mwalimu Ali. Athari bado yaendelea, ala al-athari qad sirna wama daru bihi.
Nutabi'uhum ala al-athar, lakini hatutaki kusoma. Sasa haya matatizo mengi tuyaambiwao hapa, msingi na asili ni ukosefu wa kuisoma dini yetu. Lazima tumuyue Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema fa'lam annahu la ilaha illa. Utamjuaje ikiwa hukumsoma? Yeye akwambia fa'lam fardhu ain, jua kwamba yeye ni la. Sasa utaijuaje kwamba yeye ni la ilaha illa Allah na wewe utakusoma? Leo mabarabara wakimaliza form 4 au naibu kuonekana endao kusoma, utukuze mathalan, utukuze Riyadhus Salihina au utukuze Muqaddimatul Hadramia. Sio umemaliza tum, sijui umemaliza chuo, sijui umemaliza uni. Ya akhi, soma dini, ndio itakao kukufaa, ndio itakao kukuokoa. Tumsomeni Mtume swalla sallam, tuisomeni dini yetu kisawasawa. Haya matatizo mengi yatatuepuka kwa kusoma dini. Hatutaki kusoma. Vijana leo wakifika standard 8 wataatishwa madrasa. Manake kitu kikubwa kinaofelisha watu katika mitihani ya 8 KCC, KCC si maziwa, KCPE na ile mitihani ya form 4 KAC, marefu tena. Wateni watahadharisha, kuna nukta moja ni hatari. Hawa wasomao form 4, jamanini, nyi mbona mmekuwa huitwi tu hii skuli kama mmehusiwa na Mungu na Mtume kwamba lialo la kutoka kwa skuli lisikizeni. Kuna testi hufanywa majuma matatu, vijana hawaswali. Majuma mangapi? Na Mtume swalla sallam asema man taraka thalatha jum'atin tahawunan taba Allahu fi qalbihi bitabi'in min nifaq, mwenye kuacha majuma matatu mfululizo Mungu humpiga muhuri katika moyo wake, huyo ni mnafiki. Yaani tunataka nini kwa maskuli? Ni wangapi wamesoma hapa Mombasa hawana kazi, wamemaliza maskuli tena wamesoma zikasomeka. Wallahi nambieni, alosoma madrasa ikasomeka hana kazi. Niambieni mmoja alosoma madrasa zikasomeka, fahamuni Kiswahili, yani amesoma madrasa zikasomeka, sio alisoma akamaliza ndivyo sivyo. Alisoma mpaka walimu wakamkubali, leo hana la kufanya. Lakini mimi nitakutajia 100 hapa Mombasa yetu wamemaliza skuli mpaka sasa, akwambia do sijapata jopu. Kwanza skuli zetu hazitoi A wala B, hutoa ile W na Z. Mahasara, pesa nyingi. Tumeogopa kutoa pesa madrasa. Mungu ametuonda hutoa mapesa maskuli chungu nzima na hayana natija. Lau zile pesa ukamchangia mwanao za kuanzia form 1 mpaka form 4, wallahi utamfungulia mtaji na mwisho atakuletea hiyo X. Sikatazi watu wasisome skuli, lakini tusiipe priority. Dini yetu tuijue, dini yetu tuwe na hima nayo. Leo watoto hawapewi nafasi ya wewe waulize kina mwalimu Badakheri hawa, kina mwalimu Adi, wamekuwa uketi na kurutu tu. Madrasa ni kurutu tu. Ukitaka kusomewa hitima huna watu siku hizi. Hakuna tena. Hapa wengi vijana mabarobaro waliokuja hapa waona madrasa khalas. Hadha firaqu baini wa bainik saumbiuka bitawili ma lam tasti alayhi, khalas, bas kwisha. Akifika standard 8, mimi na madrasa sikuwekelea, haramu kwenda madrasa. Hakuna itaka kutuokoa ila ni Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumshike Mtume, ihfadhillah. Kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuyashika mambo ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa hukuyashika mambo ya Mwenyezi Mungu chuoni, sitarajii utayashika mambo ya Mwenyezi Mungu skuli, mpaka yaweko huko skuli. Kwa hiyo wale walioko form 4 msikubali, na nyinyi wazazi msiwakubalie watoto wenu kwamba tuna test ya Ijumaa. Hakuna test ya Ijumaa, ni msikitini. Ijumaa mtu akafanya testi katika swala ya Ijumaa, hakuna, mutafeli siku zote. Wale watakao kuata majuma matatu, Mungu ajalie wafeli kufeli kufeli. Nena ni amini. Yaani unadharau ibada wewe kwa ajili ya skuli. Unaona skuli ndo umuhimu wako, kuna na kaburi kesho. Mimi hata kwa sitaki kuzungumza, lakini Ustadh Mahmud huyu amenitia pressure na mimi kwa hamu yangu nimsikize Ustadh Abdullah. Mmesikia hapa yeye na Ustadh Shami. Mimi Ustadh Shami pia ni mwalimu wangu, amenisomesha kwenye 78 nilisoma kwa Ustadh Shami, alhamdulillah. Na Abdullah Basalama huyu mimi shemeji yangu, nimemuoa mimi. Sisi kiamu na namna hiyo, msishangae, msitumie lugha zenu. Yaani mimi nimeoa kwao, ndo sisi kiamu na namna hiyo. Karibu Ustadh, ahsante.